Kwanza ninapenda nimbariki Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Moses kwa ajili ya kutoa hicho kibao cha wimbo kinachoitwa kwamba
Manyoya ataota ukiwa unaongea.
Na enjoy.
nina enjoy. Unajua swala zima la kuingia kwa Yesu alafu ukakutana na Yesu vizuri, alafu Yesu naye
Jamani,
Sasa kuku siweke huko, kwani lazima uichilie?
akakukumbatia akakukaribisha, unajua lazima
ana enjoy life huku manyoya anazidi kuota.
utaenjoy kwa Yesu kabisa, ni kulingana kwamba na jinsi alivyokutana naye. Yeye ameimba kile kitu ambacho Bwana ameachilia ndani mwake, na ni tofauti na huko alikokuwa, akaona kule hajaenjoy kwa habari ya life, ila kwamba ameingia kwa Yesu akapata kuenjoy.
Tunakuja kwako.
Kwa hiyo nambariki Bwana kwa ajili yake. Moses, Mungu akubariki sana na endelea kusimama na kwa Yesu hakika kuna raha, japo siwezi kusema labda kuna tambarare, kuna milima na mabonde, lakini kwa Yesu kuna raha na kuna uhakika kabisa.
Na enjoy. Kuna raha kuipanda milima na kuishusha.
Barikiweni sana.
Tupo na binti Sayuni.
Niko nina kuku hapa.
Unapanda mlima una raha, unashusha una raha.
Kwa hiyo leo tuko tunaazimisha kabisa na kibao cha wimbo wake unaitwa kwamba Naenjoy.
Mabandriki haya hapa.
Kwa hiyo kwa Yesu ni raha kabisa, ndo tuna enjoy leo,
Sasa tushamaliza.
Tunakula bata namna hii, kuku nini
tunakula kuku.
Tuna enjoy.
Hapo hapa ndo maandalizi yenyewe ya
ya
Na hapo
kupika pilau.
pilau.
sasa nichukue na mimi.
Kuna dada zetu hapo wanachambua mchele, kuna embe hapa.
Mchele huu hapa.
Tuko wengi sana.
Mwenye miwani huyo, mwenye dela.
Yes, Kwa ajili ya kuenjoy.
Mchele wa Mbeya, sio viazi, ni mchele wa Mbeya.
Kwa hiyo kwa Yesu ni raha sana. Tunaendelea kuenjoy, haleluya. Amina kabisa.
Amen. Manyoya ameota.
Binti Sayuni.
Tunataka tutengeneze na juisi.
Unaongea.
Tuna enjoy.
Kuna binti hapa atuambie, mtumishi wa Mungu ametoa wimbo wake unaitwa Naenjoy. Siku ya leo ndo umepata nafasi ya perform pale na pia
Mwosha vyombo. Ambao tumeambiwa ukipaka
Dada wa
tumebarikiwa na ule ujumbe.
wanja unachafua hekalu.
kazi, dada wa kazi.
Na pia wewe nilikuona ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa wa kwanza kabisa kwenda pale mbele
Sasa kuna mnakara vipi?
Hii ni nini?
kusupport kwa ajili ya dance. Hivi akutafute uwe dance wake au vipi yani?
Sema this is hivyo hivyo.
Hebu tupe siri.
Kwa kweli hapo naona alikuwa amechelewa.
Amechelewa tena.
Amechelewa kukwambia uwe densa.
Ndio.
Jamani.
Kwa kweli namtukuza Mungu kwa sababu na enjoy kwa Yesu, na hapa naosha vyombo, kuna kuku hapo nakuja kumung'unda.
Unaweza ukatuimbia hata kidogo? Na enjoy.
Na enjoy.
Yes.
Moses nani?
Kaua.
Kimwaga.
Majaliwa.
Bariki.
Moses Kimwaga.
Majaliwa.
Kimwaga.
Majaliwa.
Mina
E bwana,
Kuko na
enjoy.
karibu mchele
upako.
Mina
mzuri.
Njoo kae hapa kwenye kimvuli.
enjoy life. Kwa Yesu mina enjoy life.
Kuko na upako ya jibuni.
Mina enjoy.
Kuko na upako.
Mina enjoy life.
Jibuni.
Hapa tuna hatia ya kula watatu.
Wewe umesema mwenzako ameenda leba. Eh?
Ana upako.
Ulia kwanza. Mngecheka saa ngapi?
Wewe unasikia mtumishi wa Mungu?
Na
Kuku ana upako.
Ile mbele na
Tunaweza tukala wanne.
kabisa.
sola.
Wengine hapa wameshaanza kujaji kwa habari ya kuku, lakini sisi tuna enjoy kwa Yesu.
Tuna enjoy kitu.
Hatuachi kitu.
Hiyo jamani, hiyo jamani.
Hiyo hapo.
Tende naye tuburudike.
Ah, nataka nikumwagizie. Weke nikumwagizie.
Na enjoy hadi kwenye maisha.
Oshe, ujue
Yes. Unajua kuku ana upako. Majaliwa? Kuku ana upako hapa. Tuna hati ya kula watu wanne.
Pako wake wa ajabu.
Wengine hawataki kula. Wanaanza kujaji kwa habari ya kuku wakati kuko na upako.
Ana upako.
Nimemnyonyoa mwenyewe kabisa.
Pako.
Na enjoy kwa Yesu. Sasa niende wapi kwingine?
Ngoja.
Aende leba yule.
Tuondoke hapa.
Wewe ni mwosha vyombo. Cheza huko.
Wewe vyombo maji ya chooni hayo.
Sasa usikuta humo unaosha hivyo hayo maji.
Chukua kwenye dumu na hilo kopo la chooni.
Oa, msije mkasema ho.
Chukua kwenye dumu, nimekwambia maji chukua kwenye dumu.
Wewe kopo la chooni achana nalo hilo.
Chukua chooni hilo ya kuogea.
Sasa msio mnaweka hapo. Wageni wakija msio mnaweka hapo.
Chukua dumu, chukua dumu, nimekwambia maji chukua kwenye dumu. Kumbe muda wote uko unasema.
Koma kiliwakimbiza
Ile maji.
Wewe cheza.
Mbona kuna sita sita kwa ndani?
Sasa mpaka lini?
Na enjoy.
Wewe unaharibu.
Na enjoy.
Ah.
Na enjoy.
Na enjoy.
Aha.
Na enjoy. Wewe usimtembeze jamani. Unapata adhabu hiyo.
Na enjoy. Na enjoy.
Sawa.
Ehe.
Wewe utamwaga.
Kwake mwenyewe majaliwa.
Kaka bado.
Naelezea.
Mpishi ana. Ana anakusubiri hapo. Imba kuchezea kucheza.
Nasikia kichwa kinauma mtu hatari.
Unapika.
Nakwambia na enjoy.
Hizo ndo fursa hiyo.
Wa huko.
Wa kuenjoy nimepata.
Ah. Yesu kuna raha sana.
Unajua mimi najua kwamba napata vizuri. Yaani video zinatoka nzuri sana. Nilikuwa nakuona video
Hey! Na enjoy. Hapo mwanangu. Umesikia ngoma inavyoingia masikioni?
Na enjoy.
Enjoy.
Hello.
Na
Hello.
Hiyo nyama si kupatie basi
enjoy.
Hello.
unamwaga damu kwenye mkeka.
Hello.
Nani? Sayuni njoo. Sayuni.
Kuna vile.
Kanikanyagisha chini.
Moto hujakolea vizuri.
Zunguka hivi.
Ai.
Ah.
Haijaisha.
Ndio mwanangu.
Kwanza kwa jina langu naitwa Anna Sadoki, ni mwimbaji mwenzake kaka Moses. Nyimbo yake kweli leo nimeenjoy kwa sababu wimbo wenyewe unajieleza kwamba naenjoy ndani ya Yesu.
Mengi. Umeweka mengi. Mpishi si ni yeye pale. Yale. Yanatosha.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na changamoto,
Mfuniko au
ilikuwa usiku wa manane akatokewa na Mungu akamwambia kwamba
Ya, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya utukufu wake. Leo ni siku nyingine ambayo tumepokea kibao kinaitwa Na Enjoy. Kiupekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu wimbo ni mkubwa na umefanyika kwa ukubwa sana, na nimejifunza vitu vingi kupitia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu. Kama Jibuni Simba kuna mahali au kuna kitu nimekipata. Na Enjoy ni mziki mzuri, ingia YouTube, subscribe ili uweze kuenjoy zaidi.
Fahari ya vijana ni nguvu zao, tunaimba ili mataifa wamjue Kristo ni nani. Moses Kimwaga hakika leo ameperform nyimbo yake nzuri mpya inayokwenda kwa jina la Na Enjoy. Ingia YouTube, nenda ka subscribe, watu watakuona wa faida sana kwake, na yeye atakushangilia mno kwa sababu utakuwa umepanua wigo wa injili kwenda kwa mataifa mengine. Ubarikiwe sana na Bwana, tunakupenda.
Yes, kutoka Breakthrough Assemblies of God nchini Tanzania, kwa maana ya Boko Magengeni. Leo mtumishi wa Mungu Moses Kimwaga kutoka Kimwaga Ministry nilipata nafasi ya kuweza kuperform kwa mara ya kwanza kabisa tangu video yangu ya wimbo wa Naenjoy iweze kuachiwa mnamo tarehe 7 majira ya saa 4:30 usiku. Hakika imekuwa ni siku ya furaha kwa sababu nimeweza kukutana na nguvu kubwa ya Mungu. Kwanza watumishi ambao wapo pale ni very charming, nikiona watumishi wenzangu ambao walikuwa wanapata nafasi ya kuweza kuperform. Hakika tunasema kwamba injili ya Mungu lazima iende mbele, na kwenda mbele kwake kunategemeana na mchango mkubwa wewe mtazamaji ambao unanitazama, kuhakikisha kwamba unaingia pale mjini YouTube na unahakikisha una subscribe, una like, una comment, lakini pia utashare watu wengine waweze kupata ujumbe wa Mungu. Hakika jina la Bwana na libarikiwe sana kwa wale wote ambao mpaka sasa hivi wameshaweza kuitizama video na enjoy, wameweza kushare, lakini pia wamecomment. Napenda kuwashukuru sana. Hii ni mwanzo tu wa kazi nyingi ambazo zitakuja mwaka 2023, na nilivyokuwa nikisema mara nyingi kwamba 2023 hakika ni mwaka ambao ni wa neema kubwa sana, ni mwaka ambao kuna milango mingi sana itafunguliwa. Kwa hiyo nipende kukualika kwamba injili bado inaendelea kusonga mbele na huduma hii lazima ikuzwe na wewe mtazamaji, ili tuweze kuwafikia mamilioni ya watu ambao hawajamjua Yesu Kristo waweze kumfahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana pia waimbaji wenzangu, namshukuru sana Jebuni Simba na Mlima wa Ukombozi ambao wameshirikiana na mimi siku ya leo kuhakikisha kwamba na perform, lakini pia tumeweza kusherehekea kwa pamoja kabisa maeneo ya hapa mtaani ambako kila kitu kimeendelea ni kizuri sana. Nashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa sana. Mungu awabarikini sana na huduma iendelee kusonga mbele. Love everybody.
Palipo na jeshi la Mungu, mimi nakula na shiba na saza. Hey, na enjoy mwenze, niache ni sasa. Na enjoy sana. Haya wote tuseme na enjoy, jeshi la Mungu la na enjoy sana. Na enjoy. Yeah. Rafiki vuta subira, ukimwamini Mungu na nguvu zake. Nawe kabla mawio, kesho utapokea muujiza wako. Jamani, niacheni ninjoy, yeah. Huku hakuna mastresi ya maisha, nakula na shiba na sasa ya kale nishatupa kule. Sasa nipo kwenye jeshi la ushindi, napata raha, oh, napata raha. Kumbe kishindo cha wakoma kimeshalikimbiza hilo jeshi la Washami. Palipo na jeshi la Mungu, mimi nakula na shiba na sasa na enjoy mwenze,